Tukisalia na masuala ya elimu, chama cha walimu wa shule za upili nchini KUPPET kimepinga mpango wa serikali wa kukata asilimia 1.5 ya mishahara ya Wakenya ili kupata pesa za kugharamia mradi wa ujenzi wa nyumba zitakazogawiwa Wakenya wasiomiliki nyumba. Hata hivyo, akizungumza katika kongamano la wajumbe wa chama hicho hapa jijini Nairobi, naibu wa rais William Ruto aliwahakikishia walimu hao kuwa serikali itashauriana nao ili kupata mwafaka wa kutekeleza mradi huo.
We want to commit that even if it means that we isolate part of this housing plan specifically for teachers, we will do that. Even if it means that we ring fence part of this plan to belong specifically to teachers, we are willing to go that direction.
We are apprehensive because we feel that we would do with mortgage for professionals like us if those people who require would do with mortgage. But the process of having this 1.5 is going to hurt us.